Tanzania na mwanamichezo popote unapotufuatilia, hii ni Kishamba Media na tuko ndani ya Sport Guest na Sport Formula. Kwenye Sport Guest leo tumekuletea ukurasa kutoka Manchester United na moja kwa moja tunakwenda kumzungumzia kocha Michael Carrick. Kocha Michael Carrick amekuwa akiimbwa sana na mashabiki, na moja kati ya shabiki aliyekuwa akimuimba ni pamoja na shabiki wa Kenya anaitwa Kevin Masagara. Wamekuwa wakiimba wakisema Michael Carrick ametutendea mema. Ametutendea mema yapi? Amewatendea mema yapi mashabiki wa Manchester United? Huyu kocha Michael Carrick ni kocha ambaye alikuja msimu huu wa 2026 ndani ya Manchester United, ambapo akiondoka kocha Ruben Amorin baada ya kuwa ameshindwa kufikisha Manchester United pale anapotakiwa. Manchester United mfumo ulioisha 2024 25, kwenye huo msimu walikuwa mwishoni kabisa mwa ligi, karibia namba 15 kwenye msimamo wa ligi, lakini pia kwenye michezo baadhi waliweza kupoteza mchezo dhidi ya Crystal Palace wakiwa nyumbani kabisa. Manchester United walipoteza kwa mabao 2-0. Hii ni moja kati ya sababu iliyosababisha Ruben Amorin kufukuzwa na kukaribishwa kwa kocha Michael Carrick. Michael Carrick amefanya nini? Moja ya kitu alichokifanya Manchester United ni kubadilisha mfumo wa 3-4-2-1 kwenda kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kimemsaidia sana kwenye kuifikisha Manchester United mpaka sasa ilipo kwenye ligi ikiwa namba 5. Lakini pia kitu alichokifanya kocha Michael Carrick ni kuwachezesha wachezaji sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano Bryan Mbeumo alikuwa akicheza winga, mshambuliaji wa kulia na kushoto, lakini kwa sasa akiwa anacheza kama mshambuliaji wa kati. Na Bryan Mbeumo kupitia mabadiliko hayo aliweza kufunga bao la pekee dakika ya 65 kwenye mchezo wa Manchester Derby. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Michael Carrick amekuja na utofauti na kuisababisha Manchester kutoka kwenye namba 15 na kufikia kwenye namba 5 mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi, akiwa anakwenda tena leo hii saa 5 kucheza dhidi ya Everton akiwa na alama 45. Sasa yangu hayakuwa hayo, ila leo nataka nikuonyeshe kati ya nyota ambaye ameweza kufanya mambo makubwa sana Manchester United, akiwa under kocha Michael Carrick, lakini pia akiwa under kocha Ruben Amorin, na huyu sio mwingine ni Bruno Fernandes. Karibu kwenye makala fupi ambayo nimekuandalia ukapate kuisoma. Baki Kishamba Media, endelea kufuatilia Kishamba Media, endelea kufuatilia Sport Guest and Formula. Mimi niko Kunura George kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Asante, kwa heri, tukutane wakati mwingine.